Tusiishie kusomesha, kuna kazi ya pili. Tusisomeshe tu, kuna kazi ya pili tunaiacha kama walimu, ya kufundisha malezi, ya kulea vijana. Vijana wanataka kulelewa. Mufti anasema kuwa umefika wakati sasa wa kukumbuka, wa kutafakari, viongozi kulea watu wao, wazazi kuwalea vijana katika maadili mema. Tunafanya kazi kubwa sana ya kusomesha, lakini hatulei. Malezi jamani, malezi. Sasa hivi jamii imeharibika kwa sababu wazazi hatutaki kushikamana na watoto wetu. Tafuta muda katika siku ukae na mtoto wako, umuulize ana changamoto gani katika maisha yake, nini kinamsumbua katika nafasi zote. Mtoto anakwenda shule anarudi, lakini hujui kinamsumbua nini. Mtoto yuko mtaani kutwa nzima, hujui anashughulishwa na nini. Humfuatilii kwa karibu mtoto wako katika ndoa yake, hiyo ndoa haina salama. Na ndio maana utaona sasa hivi ndoa ni ya siku 3, ndoa ya wiki moja, ndoa ya mwezi, imezidi miezi 6. Baada ya hapo kila mmoja wanafurumushana. Allah Allah, malezi, malezi, malezi. Kama vijana wanataka kulelewa, wewe mlezi unatakiwa uweje? Mlezi unatakiwa uwe mfano, uwe mfano wa yule kijana unayemlea. Wewe uwe ndio modo wake, kila akikaa kuone. Ukizungumza habari za mtalaa, basi na wewe akuone una kitabu saa zote. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Sheikh wangu, mlezi wangu Al-Habib Said Ahmad, na mashekhe wote mliohudhuria katika hadhara hii, hasatan meza hii kuu, wanafunzi wenzangu, mwalimu wangu Sheikh Abdul Aziz, Mungu akujaze kila la kheri, akuongezee nguvu, akuongezee burhani, upite katika njia za wazee wako, mashekhe wako. Tayari mawaidha yameshaelezwa, maelekezo ameeleza Sheikh Muhammad, alhamdulillah. Naye pia Mungu amjaze kila la kheri. Tumwombe Mungu, tumwambie jazakallahu khaira Sheikh Muhammad, jazakallahu khaira. Kazi kubwa unaifanya ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa unaifanya kutetea wazee wako, mashekhe wako. Na kusema kweli inafaa tukuige, tukuige. Vijana simameni imara kumuiga Sheikh Muhammad katika kutetea yale ambayo wazee wanayatetea, na anafanya hivi makusudi ili msije kupotea au kupotezwa. Kwa hiyo muwe makini sana, ni mtu wa kumganda huyu. YouTube zake zile kila wakati unazisikiliza, maneno yake yale unayasikiliza kila wakati, sije katokea mtu akakubabaisha. Maana dunia hii sasa hivi ni ya kubabaishana. Said Ahmad, mimi Zangu ni nasaha kwa yale ambayo kakaangu Sheikh Abdul Aziz anayoyafanya. Nayo ni nini? Ni yale maagizo ya Mheshimiwa Mufti anayoyaeleza na kuyaagiza kila siku kuhusu mafunzo, kuwafundisha vijana, kuwafundisha adabu, kuwafundisha adabu za Kiislamu, kuwalea malezi ya Kiislamu. Tusiishie kusomesha, kuna kazi ya pili. Tusisomeshe tu, kuna kazi ya pili tunaiacha kama walimu, ya kufundisha malezi, ya kulea vijana. Vijana wanataka kulelewa. Sasa kama vijana wanataka kulelewa, wewe mlezi unatakiwa uweje? Mlezi unatakiwa uwe mfano. Uwe mfano wa yule kijana unayemlea. Wewe uwe ndio modo wake. Kila akikaa kuone. Ukizungumza habari za mtalaa, basi na wewe akuone una kitabu saa zote. Lakini wewe inapita mwaka, miaka miwili hakuoni, hata kama umeshika kitabu mkononi ukitalii, haoni. Kuna wakati wa faragha unaambia jamani, asiniguse mtu sasa hivi nafanya mtalaa huku. Watoto wakuone kama kumbe baba anafanya mtalaa. Huwezi kuambia watu watoto wenyewe talieni, halafu wewe mwenyewe saa zote uko barabarani, huna muda wa faragha, ukakaa ukajisomea. Sheikh Muhammad hapa anatufundisha quotation, kila kitu kina mahala pake. Hajisemei yeye tu hivi, anatoa mahala, anakuambia ukurasa wa 12, ukurasa wa 50, mpaka ukurasa 1000 amehifadhi. Ukurasa wa 1000 na idadi ya kitabu, anakuambia kitabu cha 4, kitabu cha 7, kitabu cha ngapi. Haya ni malezi yanatulea sisi. Ya leo unayotaka kuyasema basi uyaseme ukiwa unakoti mahala. Na ndiyo maana mimi nakwambieni, Mufti ameniagiza nikwambieni. Mimi sijasoma mahala. Kama mmetaka kumuuliza, muulizeni Mufti. Haya Mufti, umeona wapi? Mimi nimepata kwake. Ananiambia sasa hivi ni wakati ambao wazazi wameshughulishwa, wanawafanya watoto wao kuwa ni yatima. Kama alivyosema Ahmad Shauki, yatima ni yule ambaye ametelekezwa na mama yake na baba yake ameshughulishwa na dunia, huyo ndio yatima. Sio yatima yule ambaye amefiwa na wazazi wake au baba yake. Yatima ni yule ambaye baba yake hana muda wa kukaa naye, huyo ndiyo yatima huyo. Mama akamtelekeza huyo mtoto, hana muda wa kukaa naye mtoto huyo, huyo ndio yatima. Sasa Mufti anasema kuwa umefika wakati sasa wa kukumbuka, wa kutafakari, viongozi kulea watu wao, wazazi kuwalea vijana katika maadili mema. Tunafanya kazi kubwa sana ya kusomesha, lakini hatulei. Wewe shekhe tayari katika mji wako, shekhe katika msikiti wako, wale maamuma zako ndio wafuasi wako, ndio watoto wako, wanakuona mjanja mjanja, shekhe mjanja mjanja. Wale maamuma watasema nini? Kifika Kad qamat sala, kad qamat sala. Wamemaliza kuswalisha, lakini maneno yako ya porojo, maneno yako ya hovyo, huna akhlaqi, chumo lako si la halali, wanakuona kabisa tapeli. Wewe ni shekhe, wewe mwalimu wa madrasa, lakini wanakuona tapeli. Wewe si mfano, si modo, hulei. Wewe unapoteza watu. Hata Ibilisi tu, Ibilisi yeye ndo wa kwanza katika mambo yake, lakini wewe uko tofauti. Kwa hiyo malezi, malezi jamani, malezi. Sasa hivi jamii imeharibika kwa sababu wazazi hatutaki kushikamana na watoto wetu. Tafuta muda katika siku ukae na mtoto wako, umuulize ana changamoto gani katika maisha yake, nini kinamsumbua katika nafasi zote. Mtoto anakwenda shule anarudi, lakini hujui kinamsumbua nini. Mtoto yuko mtaani kutwa nzima, hujui anashughulishwa na nini. Hao vijana walioko mavyuo huko wana changamoto za ajabu. Wewe unamuona mtoto amefeli, una kazi yako wewe husomi, wewe hufanyi hivi. Kumbe mtoto yule maskini anashughulishwa na mwalimu, anamtaka kingono na anamwambia huwezi kufaulu somo langu katu abadan, wewe mtoto. Mtoto anafadhaika, anapatwa na mapungufu ya afya ya akili, anashindwa kuconcentrate katika mambo yake akiwa darasani. Akimuona mwalimu wake anamuona kama shetani rajim. Wewe mzazi hujui, lakini lau kama ungelimsaidia, ungelikaa naye ukamsikiliza, kusingelikuwa na shida. Unamwozesha mtoto wako, wala hujui changamoto anazozipata katika ndoa yake. Hukai naye ukazungumza naye ukamsaidia. Akiwa mtoto wa kiume hujui, akiwa mtoto wa kike hujui. Wazazi ndio walezi wa ndoa. Kama wewe mzazi humfuatilii kwa karibu mtoto wako katika ndoa yake, hiyo ndoa haina salama. Na ndio maana utaona sasa hivi ndoa ni ya siku tatu, ndoa ya wiki moja, ndoa ya mwezi. Imezidi miezi 6. Baada ya hapo kila mmoja wanafurumushana. Allah Allah, malezi, malezi, malezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, adibu auladakum ala thalathi khisali. Mtume ametoa mambo matatu, tushikamane nayo hayo kwa vijana wetu. Mambo matatu. La kwanza, hubi nabi, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio haya Sheikh Abdul Aziz anayafanya, na hatimaye anatoa hao wanaowatoa wameshikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubu nabi. Sasa Mtume atapendwa vipi? Watoto wafundishwe Mtume. Tunasoma maulid kwa lugha ya Kiarabu, lakini alhamdulillah Sharifu jana amesema kuwa mimi ile khulasa Nurul Yaqini mimi ndo mwalimu wake. Hiyo khulasa kuisomesha si mchezo, maana kuna kupita na kuimba na kusomesha, mtoto aielewe ile khulasa Nurul Yaqini. Kuna kumuimbisha mtoto khulasa na kuna kumsomesha ukamfahamisha. Darasa la kwanza akilimaliza, anaingia darasa la pili, ajue, aone mahusiano.
Kati ya darasa la kwanza, katika darasa ngapi zile sikumbuki zilizoko katika Nurul Yaqin Khulasa juzu ya kwanza. Darasa la kwanza akitoka akiingia la pili, maswali na majibu waweze kuyajibu yale vizuri kwa ufahamu. Mtoto ajue hivyo, si mchezo jamani. Si kama Sharifu amesema mimi naweza kumsomesha Khulasa Nurul Yaqini juzu ya kwanza, juzu zote zile si tatu si nne, ionekane kwamba Sharifu hana kitu. Walimu lazima wamsomeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiarabu, katika lugha nyingine sio kwa hizo. Waingereza wanamsemaje Mtume? Wafaransa wanamsemaje Mtume? Kwa tunafikiri kwamba hakuna Waislamu Waingereza, hakuna Waingereza waliomsifu Mtume, hakuna Wafaransa waliomsifu Mtume, hakuna Wajerumani waliomsifu Mtume. Asingelikuwa rahmatan lil alamin.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli.
Asante, asante Sheikh. Asante. Kwa hiyo tuwafundishe vijana. Sasa bil ikhtisari ni kwamba walimu wa mji wa Dodoma akiwemo Sheikh Abdul Aziz, kwa ushauri wangu, isiwe Bilali Day kwa maana ya mwaka mzima. Ni ushauri tu, tuko hapa wote ni wapenzi wa Mtume, majudhubina, tunajaribu kupeana mawazo. Mwaka mwingi Sheikh Abdul Aziz, mwaka mwingi sana.
Ndio.
Vijana hawa wanataka muda mara kila baada ya mara. Atikraru yuallimu alhimar, tikrar yuallimu alhimar. Watu wanafikiri punda ana akili, ukimbebesha mzigo anakwenda mpaka nyumbani kwake. Ile tikrari tu ndio inamfanya aelewe anakwenda wapi na anatakiwa afanye nini, ni kwa tikrari. Sasa hawa vijana wanahitaji tikrari. Tuongeze hizi Bilali Day hizi ziongezeke kwa mwaka japo iwe mara 4,
Allah.
miezi sita sita. Sasa mbali ya Bilali Day, lakini kuwe na Dodoma Day. Dodoma Day, walimu wote wa madrasa wanakubaliana kwamba vijana hawa tunawapa changamoto katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ameelewa vizuri, nani amehifadhi vizuri? Vijana wote wa Dodoma kila baada ya miezi mitatu wakutane mahala. Hilo shekhe wetu hawezi kukosa kulidhamini hilo, jambo rahisi sana, watu wa Dodoma wanaliweza. Mzee wangu yuko wapi? Mzee Ismaili Daud, Allahu yahfadhu. Naam, ana udhuru, Mwenyezi Mungu atamtengenezea mambo yake. Yuko yeye, wako na wengine. Kila miezi mitatu wanakutana vijana, wanakutana kumzungumza Mtume katika Khulasa Nurul Yaqin, kuanzia juzu ya kwanza mpaka ya mwisho. Wanamuelewaje Mtume? Kila mwalimu anamleta mtoto wake pale amueleze Mtume. Kwa maoni yangu, mwaka mara 4. Mbali ya Bilali Day, kila wiki, kila baada ya wiki mbili, kila baada ya mwezi wanakutana vijana wa Bilal kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyomuelewa, namna walivyohifadhi masomo yao. Kwa sababu huu muda tuliokuwa nao sasa hivi ni muda una fadhaa nyingi sana. Vijana hawa wanakutana na changamoto nyingi, kama hatukuwashika vizuri watatuponyoka. Adibu auladakum ala thalathi khisali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafundisheni mambo matatu. Hubi nabi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atampendaje? Lazima wasomeshwe Mtume nani. Mtume Katika maisha yake alikuwaje? Aliwashindaje watu wengine duniani? Ilifikaje mpaka wasiokuwa Waarabu wakafika mahala wakamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumuonyeshe mtume tofauti yake na wengine katika maisha ili waweze kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbi ahli baiti, na kuwapenda masharifu hawa. Huko mimi sitaki kuingia sana kwa sababu wenyewe wapo. Utawapendaje masharifu? Mwenyewe yupo sharifu hapa ataeleza. Lakini wa qiraati alquran, mashaallah mashaallah mashaallah, barakallah
Alayhi.
Barakallahu fik.
barakallah.
Allahumma salli.
Sallu alayhi.
Allahumma salli.
Sallu ala Muhammad.
Hela ya mtume hii. Hii ni hela ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina baraka nyingi hela hii. Mungu aongeze baraka inshallah. Wa hubbi qiraati alquran. Hawa watoto tunataka tuwafundishe kuipenda Qur'ani. Namna gani Qur'ani wataipenda? Tujifunze hivi, mtoto tumfanyie nini aipende Qur'ani? Sisi walimu tukae tutafakari, hivi nini hasa ufanye mtoto aipende Qur'ani ili amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na wewe umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qiraati alquran, na kupenda kuisoma Qur'ani, waielewe Qur'ani, waone tofauti iliyoko ndani ya Qur'ani na vitabu vingine, mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'ani yanavyotofautisha na mafunzo mengine duniani. Qur'ani mafunzo yake, Sheikh Abdul Aziz, katika minasa yako hii, jukwaa lako hili, basi mimi naomba hilo kupitia wewe.